J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote. Upande wa Simba Sports Club kesho anaachia karata yake kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na uzoefu tayari, na tunaona mara hii anarudi tena. Lakini kumekuwa na mabadiliko kwenye kikosi kutokana na msimu uliopita. Baadhi ya wachezaji ambao walifika mpaka robo finali, msimu huu Simba imeongeza tena nguvu. Wana wachezaji wengine ambao wapya, lakini pia benchi la ufundi kidogo pia limebadilika. Kesho anakutana na ASEC Mimosas kwenye kundi ambalo Simba yupo, ni kundi ambalo Simba analipa kisasi kutokana na wote ambao ako nao kwenye hilo kundi ni watu ambao ni timu ambazo Simba inambidi alipe kisasi. Yuko na ASEC Mimosas. Unakumbuka kombe la shirikisho, ASEC Mimosas ambayo ilikuwa chini ya kina Stephane Aziz Ki wakina Kouassi Yao. Wategemea watakuwa ni mchezo wa aina gani siku ya kesho, ikiwa leo tayari walimu wa timu zote mbili washaongelea walivyojiandaa na mchezo wa kesho?
Mechi ya kesho itakuwa mechi mzuri na wachezaji wa Simba tutaingia uwanjani, tutakuwa na morali. Yaani mechi ya kesho kwanza tunataka tujitoe. Sio kwamba tuingie wachezaji wanacheza tu ile, no. Kwanza sasa hivi inatakiwa wachezaji wajitume, warudishe ule morali wa mashabiki, warudi tena kujaa pale kwa Mkapa. Hatoki mtu kwa Mkapa, tuna msemo wetu. Kwa hiyo kesho na imani kubwa sana kwamba kesho tutalipisha kisasi chetu. Wale wote waliotufunga tupo nao kwenye kundi letu na wote tutawapiga safari hii.
Mashabiki wa Simba wenzako unawaambia nini kutokana na the way kuna wengine baada ya kupoteza katika michezo kadhaa ligi kuu Tanzania bara amekuwa kama amevunjika moyo, amerudi nyuma, lakini bado hamasa inafanyika. Tunamwona afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally akifanya hamasa, na kesho ndio siku ambayo wana Simba mmeahidiwa furaha inaenda kurejea. Unawaambiaje mashabiki wenzako?
Mashabiki wenzangu, kesho tunaomba kwamba tusisuse. Tumeipenda wenyewe Simba. Mimi mwenyewe binafsi nimeipenda na naipenda na nitavaa jezi mpaka nitaingia kaburini na naipenda. Kwa hiyo sisi Simba mashabiki inatakiwa kesho tuende kwa wingi. Yaliyopita yamepita, tugange yajayo. Viongozi wametuhakikishia kwamba kesho tunarudisha ile furaha na msemaji wetu, msemaji la CAF. Kwa hiyo sisi inatakiwa kesho tukaonyeshe na tukawape morali wachezaji wetu. Kwa hiyo tusikae mabandani au tukae nyumbani. Kwa hiyo kwa sababu tumetoka kufungwa goli 5. Man U ishafungwa goli 7. Sawa? Haujawahi kumsikia labda kama amefukuzwa kiongozi yoyote. Yule ni mchezo na hali ya mchezo. Kwa hiyo yale yote yaliyopita tuyaache, tugange yajayo. Kwa hiyo si mechi ya kesho tunaitaka kuhusu wachezaji, viongozi pamoja na mashabiki. Kwa hiyo si mechi ya kesho tunaitaka udi na uvumba. Kwa hiyo sisi tukishaenda kesho, sisi mashabiki ndio tunakuwa wachezaji wa 12. Kwa hiyo sisi mashabiki wa 12 tukishaenda pale uwanjani, kwanza msemaji wetu alikosea. Alitakiwa kwamba akishasema kwamba jamani mashabiki tunakuiteni wote, tunjoni uje kumrudisha mshabiki. Yani unatakiwa ufanye nguvu kubwa sana mpaka umjenge arudi tena kwenye hamasa ile kama zamani. Kwa hiyo kwa mimi hapa kama msemaji wetu anisikia kama mimi Mwarabu Mweusi, yani naomba kwamba kesho tuingia uwanjani, sawa? Tukiingia uwanjani hemo tusimame kwanza kama dakika 5, nini kama dakika 1. Naomba tukampe, tuseme kwa kesho tungisimama tungimpa wachezaji wawili heshima yao. Wa kwanza kama Kibu Dennis, unajua ile mechi kama ya Simba na Yanga ile alifanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo kama kwa kesho tungisimama tuwape pongezi pamoja na ule dogo kama kesho kwamba wale wanaosuka kama Kibu waende na huyu dogo Al Salim. Al Salim unajua amefanya kazi kubwa sana kwa hizi mechi Aishi Manula kati yuko majeruhi.
Amefanya kazi kubwa sana bwana mdogo, lakini hawamzungumzii. Tuna yeye ilitakiwa kesho tungesimama pale tungempa heshima yake. Kwanza kesho mashabiki wa Simba tungevaa zile gloves mikono ya tungevaa.
Kwa mnataka na nyie idea iwe kama labda Dar es Salaam Young Africans wanapofanya kwa wachezaji wao, yani kwamba kuwapa heshima.
No, kwani kwamba Yanga sisi kama sisi Simba tunakuja na sisi kama Simba tunakuja sisi kama sisi. Wale Yanga kama Yanga. Mimi nasimamia upande wetu wa Simba Sports Club kwamba kama kesho tusimame tumpe heshima Kibu Dennis kwa ile shughuli aliyoifanya, kwa kile kiwango aliyokuwa nacho sasa hivi, na yule bwana mdogo Ali Salim, kwamba mashabiki wa Simba kesho tungevaa gloves tukaenda pale uwanjani tukaenda kumpa heshima yake. Hata kwamba ananisikia bro MDI hemo hii idea angeichukua kesho angeingia nayo.
Sawa sawa. Mnaingia kwenye mchezo wa klabu bingwa, lakini ikiwa bado klabu haijatangaza kocha. Mko chini ya Daniel Cadena pamoja na Selemani Matola. Hii inatengenezea imani kupata ushindi kesho, ikiwa mchezo wa mwisho klabu bingwa, hatua ya pili nadhani Simba ilianza kucheza. Mlikuwa chini ya kocha Miguel, mlikuwa chini ya kocha Robertinho bado.
Ya tulikuwa na kocha Robertinho, amefanya kazi yake na atupo naye. Sasa hivi tupo na yule kocha wa magolikipa. Yule kocha nimemwangalia CV zake ni mzuri, lakini kwa sasa hivi ilikuwa inahitaji sana haraka sana kwamba sasa hivi msaidizi wake ni Selemani Matola. Unajua sasa hivi tunarudi tena, umenikumbusha jambo zuri sana, bidi tulizungumze kwa ufasaha. Sasa hivi Simba Sports Club tuangalie kocha, kocha ni mzuri, ana CV mzuri, aje pale, aje kuturudishia ile furaha yetu, ile pila biliani, pila kachori, yani mpira ule utembee. Hata ukimwangalia Chama, yule Chama kwa yani tuseme msimu huu, yule Chama naomjua mimi bado sijakiona kiwango chake. Nimekiona kiwango juzi alivyocheza kule kwao Zambia, ndio kwenye timu ya taifa. Ndio kwenye nimemuona kwamba yule Chama kile kiwango anacho. Kwa hiyo labda ule mfumo wa wale wachezaji kuhusu yule kocha wetu aliondoka na huyu kocha nani, mifumo ilikuwa ndani pamoja na hawa wachezaji. Kwa hiyo tumtafute kocha ni mzuri, awe na upendo na wachezaji. Unaona kwamba hata siku tukimtafuta hata yule kocha mzuri, kwamba hata kikaa pale anaweza kumchagua tu mchezaji yoyote, hata Kibwe, hebu nipangie kikosi leo, nani nipangie kikosi wa kwenda kucheza pale, basi nakuwa hivyo. Kwa hiyo tumtafute kocha mwenye upendo na wachezaji pamoja na benchi la, yani benchi la ufundi yote, yani awe na upendo, tutatoboa. Kwa hiyo tusichague yule kocha anabagua bagua, no. Alafu nilikuwa nasema kwamba hata hii mechi ya kesho, hata Selemani Matola nani Mgunda, yani angekuwepo pale, kuna kitu tungekipata.
Wanataka Mgunda ashirikishwe na maana.
Na Mgunda angeshirikishwa pale, angekuwepo kwa mechi ya kesho, basi kuna vitu vipo pale. Uje Mgunda anawajua wale wachezaji, anajua soka la Tanzania. Mwaka jana ametufikisha makundi kama hivi, alikuwa yeye na mpira ulikuwa unaonekana. Kwa hiyo hata yeye sasa hivi angerudi kwa hata mechi ya kesho angeisimamia. Hata kwamba kwa kesho tu wamuite tu bwana Mgunda, hebu nenda kasimamia hii mechi kwanza, kashirikiana na yule kocha pamoja na Selemani Matola. Kwa hiyo hii mechi ya kesho unajua tunaitaka udi na uvumba. Mechi ya kesho tusipate sare. Kesho tuanzie kushinda goli 3 na pointi zetu 3. Kwa hiyo tukishatoka hapa tunasubiri hatua nyingine. Unajua ni hatua inayokuja ni ngumu ngumu mpaka tunafika nusu. Na target yetu si mwaka mpaka tufike mpaka nusu. Kwa hiyo wachezaji wajitume, wajitume, wajitume. Wakishajituma hao, hata sisi mashabiki tunakuwa tuna moyo kwamba hata kesho mashabiki watajaa, hata mechi inayofuata. Kwa hiyo issue ndio hivyo. Hata viongozi wakae, bwana, nyinyi wachezaji wote mtaondoka, lakini nembo ya Simba itabaki. Simba ni kubwa. Kwa hiyo wachezaji wajitume, wajitume mechi ya kesho, na sio mechi ya kesho, mechi zote zilizobakia hizi wajitume kwanza, kama wenzetu upande wa pili wanakuwa wanajituma. Na ukishamuona pale pale mchezaji amechoka, fanya hesabu haraka sana. Kwa hiyo hata kwa kesho ukiniambia kwamba nipangie kikosi cha haraka sana kuhusu magoli, mimi naweza nikakwambia hii mechi ya kesho tunahitaji magoli mapema sana, naweza tukakipanga kikosi.
Kwa unavyoona ASEC Mimosas, unategemea kesho Mnawafunga goli ngapi pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa?
Mimi kesho naziona goli tatu.
Goli tatu.
Goli tatu zipo. Na kama na utanitafuta na utajua kuniambia kwa nini ulisema goli tatu, na goli tatu kesho zipo kweli. Na kuna mtu ataondoka na goli mbili.
Nani anaondoka na goli mbili kesho?
Yupo kuna mchezaji nimemuona, namuona anaondoka na goli mbili. Mechi ya kesho ujue inatakiwa wachezaji wajitume. Alafu mechi ya kesho kwamba mimi kama ni kwa mimi kwa binafsi kwamba kesho namba 5 anasimama Kennedy na Che Malone, 4 na 5 kule. Huku nyuma akae bwana mdogo Ali Salim. Namba 2 na namba 3 akae Mwenda na Duchu.
Sijamuona Inonga. Inonga kwa nini sio Inonga? Kwa nini Kennedy?
Kwa kesho yani kwamba wangeanza wao Kennedy Juma pamoja na Che Malone.
Lakini ukizungumzia Inonga, Inonga ni beki kweli kitasa.
Yeah, yani kwamba wale wachezaji tu tunafanyaje? Tunawapumzisha. Kwamba akishaka kama akipangwa Kennedy Juma kipicha kama cha kwanza, cha pili tunafanya hesabu anakaa Inonga. Wote ni wachezaji wa Simba.
Kwa nini Kennedy asiingie kipindi cha pili? Kwa sababu kusema kupumzika, Inonga Simba imekuwa haina mechi siku za karibuni hapa, ligi ilikuwa imepumzika, vilabu vyetu havijacheza. Kwa nini sio Inonga aanze? Kwa sababu mechi ni tough, afu baadaye Kennedy.
Yaani kwamba kwa mimi hapa, yani kwamba ungenipangia, ningepanga mimi kwamba nikupangia kesho Che Malone na Juma Kennedy. Alafu namba 2 angesimama Duchu, 3 yule bwana mdogo Duchu. Pale katikati Mwenda na Duchu.
Mwenda unasema, unamaanisha Mwenda. Shomari Kapombe na unaweka nje.
Shabalala wanapumzika. Alafu mbele pale katikati unampanga Mzamiru Yassin pamoja na Ngoma. Ushaelewa hapo eh? Kanuti yuko nje hapo. Kule mbele, kule pembeni kama kawaida unampanga Kibu. Kibu Dennis. Mbele unampanga kwanza kesho tungecheza na mastrika wawili. Yaani kwamba kama kesho akianza Moses Phiri pamoja na nani huyu dogo ayotoki Azam, nani huyu dogo mpaka jina nalisahau,
Sawa, tuendelee.
tamkumbuka. Kwa hiyo wangeanza wao. Kwa hiyo wakishatoka hao Chama lazima aanze. Chama awepo. Konde Boy anaingia kipindi cha pili. Yaani unaingiza watu wale wa mchaka mchaka. Kwa hiyo ukishaingiza watu wa mchaka mchaka pale kimipaka tunatoka mapumziko tuwe na goli hata 2. Kipindi cha pili tunakuja kumaliza shughuli.
Kanuti lakini umeweka nje. Kanuti tunafahamu ni katika viungo wa kabaji ni mzuri sana Kanuti.
Yaani kwamba kikosi nilichokupangia hicho kwamba wao hao nilikupangia wangeanza, unakuja unawamalizia hao wengine kipindi cha pili.
Mashabiki wenzako wa Simba wanakusikiliza, lakini unaona kwenye comment watakuwa wako sawa, wameridhia kikosi chako.
Kwenye maisha huwezi wote wakakubali hivyo. Sijui umeshaelewa, hawezi kukubali hivyo. Kwa hiyo kila mtu atasema kile kitu anachokipanga yeye. Ya, ni kikosi ni kizuri kishapanga hivyo. Kwa hiyo kwamba kesho wachezaji wajitume.
Sawa sawa.
Unajua sisi mtaani tunatukana sana.
Ndio.
Kwa hiyo tunatukana, kwa hiyo kwamba heshima inatakiwa kwamba irudi kesho na tusonge mbele.
Sawa sawa. Neno la mwisho kwa mashabiki wenzako wa Simba ambao wanakutazama kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Kwa ufupi unawaambia nini Mwarabu mweusi mchezo wa kesho?
Mashabiki wenzangu kwamba mechi ya kesho kwanza tukajae uwanjani, tukaishangilie timu yetu, kwamba hata wachezaji wakishatuona sisi mashabiki kwamba watakuwa na morali, watafurahia. Tusikae nyumbani, twende tukaipe support kwanza timu yetu. Yaliyopita yamepita, tugange yajayo. Kwa hiyo twendeni kesho kwa wingi, na mimi moja wapo mimi kesho nitakuwepo, Mungu akipenda, tukiamka salama, na mashabiki wenzangu tutaombea Mwenyezi Mungu atujalie wote Mashabiki wa Simba kesho, kuhusu mashabiki, viongozi pamoja na wachezaji wote, inshallah tutaamka salama salimini, Mungu akipenda, tukajaze ule uwanja kwa Mkapa, tukashangilie timu yetu, turudishe morali wetu, basi maisha yatasonga na tuna imani tutafika mpaka nusu, nini robo, mpaka nusu, mpaka huko tuko target yetu kuni final. Kwa hiyo haina shida kuhusu hilo, wachezaji watajituma. Tushapiga kelele sana, tunaumia mashabiki huko mitaani. Kwa hiyo hata viongozi wakae wajue kwamba mashabiki mtaani wanatukanwa, wanaumia. Kwa hiyo watajifunza, hili ni funzo lishapita, na watakaa wanaumiza vichwa. Comment nyingi kwenye mitandao zipo, kwa hiyo washajifunza kuhusu sasa hivi. Yeah.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.